Nimerudi na tuongee nyingine. Sijui jinsi ya kutambulisha. Tuongee ya 8, tumefanya 7. Kwa hivyo kama hujaangalia hizo zingine zitakuwa hapa chini kwa description. Sijui inahitaji kwa Kiswahili kwa nitaita tu description. Hapa chini kwa description. Kwa hivyo ukimaliza kuangalia hii, shuka chini ukaangalia hizo video nyingine. Video ya leo nitakuwa nikiongelea jinsi kuongea na wanawake, kuongea na mwanamke au mwanaume. Sijui kama mwanaume atakuwa anaongelewa kwa video. Jinsi ya kuongea na mtu ambaye anataka ku approach. Sijui inaitwaje kwa Kiswahili pia. Anyway, haya, kuna hizi tabia za kwamba unaambia mtu vipi mrembo, vipi mpenzi, vipi nini ingine na kumiss hivyo. Now, kuna watu aina mbili. Kuna wale ambao ukiwaambia hivyo watakuwa wakisema ah, safi, watafurahi na kwao ni kana kwamba unawapa compliment. Alafu kuna watu ambao ukiwaambia vitu kama hivyo watadhani wewe ni kijana ambaye unatafuta msichana aina yoyote na vitu kama hivyo. Kwa hivyo wewe kama mvulana au kama msichana, mimi mvulana akija akiniambia vipi mrembo, vipi mpenzi, kichwani kwangu, huyu ni mimi tu, kichwani kwangu nitakuwa nimefikiria huyu kijana anaongea hivi kwa kila msichana. Maana kama unijue tujuane kwa kiasi hicho, kuna niambia vipi mrembo, vipi mpenzi, hatuna uhusiano kwamba kujua urembo wangu ni wa sura au urembo wangu ni wa ndani au vitu kama hivyo. Hatuna uhusiano kuniita mpenzi au mrembo. Kwa hivyo kwangu sio kitu ambacho nitakifurahia. Lakini nikawa naongea na kaka yangu, ndugu yangu, rafiki yangu, vyote hivyo. Nikawa namuuliza kuhusu vitu kama hivyo, akawa anasema wavulana wengine wana roho nzuri kawaida, na wakisema hivyo sio kana kwamba sio kwamba wao ni watu ambao wanapenda wasichana au wanatafuta wasichana kadhaa, wanaongea wasichana kadhaa kwa namna hiyo. Ni kwamba tu wanamaanisha kwamba ni mtu mzuri na umewavutia na vitu kama hivyo. Sasa kwa wale ambao hawapendi kuitwa mrembo, mpenzi, sijui maneno mengine, najua maneno kwa Kiingereza, sasa Kiswahili siyajui. Haya, kama hupendi kuitwa mambo kama hayo, inabidi uwajulishe. Mtu akikuita hivyo mjulishe, mwambie hatujuani kiasi hicho, kwa hiyo acha kuniita hayo maneno. Unaweza kuniita kwa jina langu na vitu kama hivyo. Na watu wengine wanaamua kukaa kimya, maana kwao hawataki kupoteza muda wao na huyo mtu ambaye inaonekana kwamba anapenda wasichana wengi ama anafuatilia wasichana ama kazi yake ni kuendelea kuwafuata wasichana. Kwa hivyo pia ndio ushawishi wangu. Kwangu mimi, mtu akiniambia kitu kama hicho nitamwambia hatujuani kiasi hicho, kwa hiyo usiniite hivyo. Niite kwa jina langu, na maybe kwa mbeleni tukiwa tunajuana vizuri utaweza kuniita hivyo. Lakini kama hatujuani, usiniite majina kama hayo, au usiniambie nimekumiss ama kitu kama hicho. Hatujuani, hatuna uhusiano wa kiasi hicho. Kwa hivyo usiniambie maneno. Mimi nitakwambia. Watu wengine wataamua kutokuambia, watu wengine watakwambia. Na wale ambao sioambia vijana wa ukiwaita majina kama haya, hao vijana watadhani kwamba unayapenda na wataendelea kuita hivyo, maana kwao ni kana kwamba unapenda kuitwa hivyo na ni kana kwamba ni kitu kinachokuvutia. Kwa hivyo fikiria hicho pia. So mtu akikwambia maneno kama mpenzi, mrembo, mweleze. Kama unapenda sawa, achana naye, endelea kuongea naye. Kama hupendi, mweleze na mweleze kwa nini hupendi na acha kukuita hivyo. Na asipoacha, achana naye, usijipoteze muda wako. So yeah, hiyo ndio mwisho ya video. Nikwambia video itakuwa fupi na nijulishe hapa chini. Je, wewe mtu akikuitwa mpenzi, mrembo unafurahia ama unakasirika? Tueleze hapa chini tubadilishane mawazo hapa chini, tuongee kuhusu hii mada hapa chini. Kwaherini, na kama hujasubscribe kwa channel yangu, unasubiria nini? Unasubiria nini? Subscribe hapa chini na usije ukakosa video nyingine kutoka kwangu. Kwaheri. Nakumbuka kueneza upendo wa Kiafrika. Kwaheri sasa kiukweli. Kwaheri, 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 kwaheri.